Fanya hilo. Maana ndo hivyo, tumewekewa miaka 5 tu tunajaribu jaribu. Yeye anatetea na anatetea kwa vitendo, wengine wanajaribu. Kwa hiyo mimi naweza kuwaambia jamani, kama ni sungura mmeshamshika mguu ndani ya shimo. Sasa msije mkadanganywa kwamba mmeshika mzizi mkaachia ule mguu sungura akapotea. Kwa hiyo muda wa kampeni haujaanza, lakini mnyonge mnyongeni haki yake. Unajua shida ya Fred mpole mpole sana, na mimi wanamwambia usikae kizembe. Mzee Lowassa hajakaa kizembe. Hivi kwamba Fred sio Masai ndo mnajua leo? CCM oye! Lowassa oye! Lowassa Fred mitano? Anastahiki kwa kweli, bado kijana, nguvu anayo na kazi tunaziona nazichapa. Kwa hiyo natumai japo muda hujafika, lakini yeye yuko madarakani. Naomba leo nimefika hapa na nina sababu, maana kaniambia zawadi gani anipe. Nimempigia debe na yeye pale Mto wa Mbu unawapiga kura wengi sana wa Kirangi kule. Sasa mimi sitaki ng'ombe, sitaki nini, nihamishie tu wale watu warudi nyumbani. Baada ya Novemba watarudi. Hapo vipi? Zawadi na fai fai. Mama yake ni Mrangi, kwa hiyo ni mama yangu mdogo, kwa hiyo lazima nichomekee hiyo. Baada ya kusema hayo kwa
Mheshimiwa Jafo, waziri wetu, tunaye kijana wako kaka yetu Fredi, ni mtu mwema sana, na kama nasema ni mtu mwema, naomba mikono ya ndugu zangu wa Monduli wanaotambua wema wa ndugu yetu Fredi. Nyosha tu mkono hapo ulipo. Kijana ni miongoni mwa wabunge wangu wazuri katika mkoa wa Arusha. Kila anapokuwa na jambo akiona limemtatiza, anavuka hatua moja kwenda kwenye hatua ya pili. Sasa ametoa mfano jambo la wizara yetu ya ulinzi. Alinitafuta na mimi nikampa maelekezo, ongea na waziri wa ulinzi. Akachukua hatua kuongea na waziri wa ulinzi. Maana yake hata waziri wa ulinzi akiuliza kwa mkuu wa mkoa anapata taarifa ile ile aliyopewa na nani? Na mbunge. Mashirikiano ya namna hii yanaongeza tija ya maendeleo kwa wananchi, yanatatua migogoro kama teamwork, na mwisho wa siku wananchi wanapata maendeleo na taifa linabaki salama na sisi tunasonga mbele kupiga hatua. Kwa hiyo naombeni sana wananchi wa Monduli muendelee kushikamana na mbunge wetu. Nafahamu wako watu wanataka jimbo, ni haki yao kabisa, wala hatuwanyimi kutumia haki yao ya msingi. Eti tunawanyima watu, lakini kwa sasa tunaye mbunge wetu.
Mlikuwa mnampigia kelele, tunalipwa lini? Mbona hadithi zimekuwa nyingi? Leo yuko kwenye utekelezaji. Uamuzi wa Fredi juu ya kuendelea kuwasaidia wananchi wa Monduli mnaonyie, na kama kupembua mlishapembua. Wanaokuja kwenye nafasi hizi kama ajira hao watawasumbueni, wasubiri kwanza, eh? Hilo ndo kauli yenu, lakini nataka niwaambieni, shikeni mtu ambaye anatenda na sio hadithi. Mheshimiwa Fredi alininong'oneza tukiwa Dodoma kuhusu kero ambayo imechukua karibu takriban miaka 20, na namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, msisitizo uliotoa kwa wakuu wa wilaya ni msisitizo mkubwa sana, na hili jambo niliwahi kunong'ona na Mheshimiwa Makamu wa Rais nikasema inawezekana watendaji wakawa hawaelewi namna ambavyo wanatakiwa kutekeleza wajibu wao hasa kwenye ngazi za wilaya. Mwingine tumboni, mwingine. Fredi ni simple, anatekeleza kwa vitendo na wala sio maneno. Mpeni wajibu wake. Sisi kwa wabunge tumesema tuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wabunge wanaofanya kazi vizuri, hatuwezi kusema mitano tena. Mitano ilitamkwa kwa Mheshimiwa Rais. Wabunge watenda kazi, kazi iendelee. Mheshimiwa Katibu wa Chama wa Mkoa, kazi iendelee, maanake wanatenda kazi. Sasa ukikatiza nani anakuja kuunga pale? Ulichonacho ndio kiendeleze ile kazi mpaka ikakamilike. Baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi wa shughuli yetu, nikualike rasmi sasa uzungumze na wananchi ambao wanakusubiri kwa hamu kubwa. Asante sana kwa kunisikiliza.
Lakini nimshukuru sana ndugu yangu Daktari Nicholas Shondi, huyu ni jembe. Hakika umetendea haki taasisi hii. Katika kipindi hichi cha karibuni mmefanya kazi kubwa sana Kuhakikisha matamanio ya Daktari Samia Suluhu Hassan na Watanzania yanafika mahala pake. Niwashukuru viongozi wa kimila na viongozi wa vijiji wote ambao kwa pamoja tumekuwa pamoja kuhakikisha kwamba tunasukuma mbele utekelezaji wa mradi huu. Lakini naomba nichukue fursa hii kukishukuru Chama cha Mapinduzi ambao hapa yuko katibu wetu wa mkoa. Na katibu wa mkoa, naomba nikwambie, kila siku hapa nikija nakutana na dada ambayo katibu wa chama wa wilaya hajawahi kukosa mkutano hata mmoja. Dada Rukia, simama kwanza. Hey, huyu dada mweupe, lakini kila siku yuko hapa. Hongera sana dadangu. Naomba niseme chama hapa kimefanya kazi. Tukija hapa tunakutana na katibu wa chama, viongozi wa chama, mwenyekiti. Tunakuja hapa tunakutana na viongozi wa jumuiya. Hakika naomba niseme Monduli mko vizuri sana katika upande wa Chama cha Mapinduzi. Na kabla sijasema mengi, kwa sababu tunatekeleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, naomba kwamba katibu wa mkoa uje usalimie kwanza, wajue kwamba mwenye ilani yake yupo. Karibu kwanza usalimie kwa uchache.